Hii ni wiki ya birthday ya Kajala jamani, mchumba halali kabisa wa Harmonize, manager wa Harmonize, lakini pia mama wa binti mmoja tu mrembo kweli kweli anaye kimbiza jiji kweli kweli, namzungumzia binti Paula. Of course kama haukuwa ukifahamu basi habari ndo hii hapa nakupatia kwamba hii wiki tunaweza kushuhudia ama tutaweza kushuhudia jambo muhimu sana kwake Kajala Masanja. Hope kila mmoja amekuwa akisubiri kwamba bana, hii birthday yake Kajala mwaka huu ambapo atasherehekea akiwa kwenye mikono salama kabisa ya bwana Harmonize itakuwaje, kwa sababu hata Harmonize pia kwenye birthday iliyopita aliipania kweli kweli, alitamani afanye mambo makubwa kwa Kajala, lakini kwa bahati mbaya imefika birthday yake tayari walishaachana kwenye mwezi ule wa 4 kule mwaka jana. Kwa kufika mwezi wa 7 tayari mambo si mambo, walikuwa ni maadui wa kupindukia. Kwa hakikuweza tena kufanyika kitu kama kile, tukaona namna ambavyo walifanya tu wenyewe akiwemo Kajala, bana Rayvanny, Paula na ishu nyingine kama hizo. Na tayari sasa hivi baba mwenye nyumba ambaye ni Harmonize ameshaanza mapema kabisa kumfurahisha Kajala. Can you imagine, ni siku chache ni bado hatujafikia siku yenyewe, lakini tayari wameshaanza kukata keki. Hapo ndo utajua ujui kwamba siku yenyewe itakuwaje. Yes. Kama hivi tu bado siku kama 4 hivi ama 3 kuielekea birthday ya Kajala, na tayari Harmonize ameshaanza kufanya mambo makubwa kwa bebe wake. Sijui siku yenyewe itakuwaje. Yetu macho tu tukae kwa kusubiri, kwa sababu ni bado siku chache tu. Of course ndo tunaelekea elekea huko kwa kuanzia leo tutapata kushuhudia vitu vingi sana, kwa sababu pia nimewaona kuna mahali wako na yule photographer wa familia Bernard Leo, kitu kama hiko, yule ambaye ni photographer pia ambaye anampigaga picha ama photographer wake Paula pia, na hata nimemwona na Harmonize pamoja na Kajala. Kwa bila shaka ma photoshoot naweza tukayaona kuanzia leo, kesho mpaka siku yenyewe ikifika. Na bila shaka tayari wamesharejea Tanzania, kwa sababu sasa hivi ni kama location yao iko Tanzania hivi. Kwa hiyo Harmonize ama birthday ya Kajala inaweza ikawa ni hapa hapa Tanzania, ila ndo hivyo mambo yameshaanza ikiwa bado mapema kabisa. Na nikudokeze tu kwamba Harmonize alisema kuna kitu special kabisa anakiandaa kwa ajili ya bebe wake, na maana siku ya birthday anaweza akamtolea wimbo ama anaweza akatoa wimbo kwa ajili yake maalum kabisa kwa ajili ya birthday ya bibi wake. Ushawahi kudate na mtu ambaye anaweza kuimba wewe, ama ni msanii? Kila muda wewe unajikuta unaimbiwa tu, ukiumwa unaimbiwa, ukila chakula unaimbiwa, birthday unaimbiwa, yani kila kitu. Yes, sauti ipo, sasa mtu afanye nini? Na kupitia kwenye Insta story yako na vitu ambavyo amevishare katika kuelekea siku hiyo, Harmonize naelekea ni kitu ambacho anakitamani kweli kukishuhudia, ama anatamani kweli iweze kufika hiyo siku. Ameweza kushare video fulani wakiwa airport, then akaandika 4 days to go my baby's birthday we outside, yani kwamba siku 4 kuelekea kwenye birthday ya baby wake. Yes, na pale ameplay ule wimbo wa we outside, lakini baadaye akaweza kutupa posti nyingine kabisa ambayo hii hapa sasa ni ya kuhusiana na keki kabisa ambayo imeandikwa her birthday my wife Kajala. Siku haijafika lakini anakuambia birthday wife started, yani kwamba birthday ya mke wake ndio imeanza hivyo, mke wake na bosi wake pia, ambayo itafanyika tarehe 22, lakini tayari ameshaanza anza hapa, anakuambia I can't wait. Na hii ni bonge la keki hapa linaloonekana sasa kwenye party hii ya Kajala kama itafanyika Bongo, bila shaka tunaweza tukamuona hata Paula akiwa humo ndani akiserebuka na ishu nyingine kama hizo, na mapicha picha tutayaona mengi sana. Sasa ndo hivyo, na Kajala naye aliweza kuchukua hiyo posti akaishia kupitia kwenye Insta story yake akamshukuru bebe wake kwa hiyo keki ambayo ni kama tunaweza tukasema ni pre-birthday. Sasa hapo sijui tuseme ni pre ama ni nini, kwa sababu siku bado kabisa. Akaandika thank you baby. Ni keki tamu kweli kweli ukiitazama, ama ni keki ambayo imedesigniwa vizuri. Sasa hii sio siku yenyewe, siku yenyewe sijui itakuwaje, najaribu kuwaza na kosa majibu. Lakini ngoja tusubiri. Na tayari waja wameshaanza kuchukua hizo baadhi ya posti za kuhusiana na birthday, wameenda kuziweka huko kwenye Instagram page yao na kujadili namna ambavyo birthday bwana Harmonize ameanza kuifanya mapema kabisa, ama ameanza kumfurahisha mpenzi wake mapema kabisa, kwamba bana, yani ni kama Ni kama anatujuza kwamba siku yenyewe ikifika hiyo kutakuwa na mambo makubwa zaidi ya hiko ambacho tumekishuhudia. Lakini wengi wao wamependa namna ambavyo Harmonize anampenda Kajala wake na Kajala anampenda Harmonize wake. Unafahamu ni siku gani tu hapa Kajala aliweza kushare ujumbe tena mzito juu ya penzi lao yeye pamoja na Kajala, mimi yeye pamoja na mpenzi wake. Aliushare ule wimbo wa Ramadi ule kipenda roho kwamba mbele tunaona vita kipenda roho yangu, bana nishike mkono yatapita kipenda roho yangu. Kwa hiyo ni kama anazidi kututhibitishia kwamba wao tutazidi kuwaona milele. Yani labda tuchoke sisi tu kuwafuatilia ama tukatae sisi kuwafuatilia, lakini wao bado wataendelea kuwapo kwenye mahusiano yao na bado tutaendelea kuwaona wakiwa pamoja. Hata kama kuna vita na wao wanaona kabisa kuna watu wanawakataa, licha ya kwamba asilimia kubwa ya watu sasa hivi wanawakubali. Wao uone hata Baba Levo alisalenda anasema kilichobaki sasa hivi ni kuwa support tu, kwa sababu anaona kabisa Harmonize hana baya. Yes, yani anaona kabisa kwamba Harmonize na Baya ni kweli wanapendana na ni kapo yao ina mashiko kweli kweli. Na hata hapa kwenye hii comment nyingi sana kwenye hizi posti ambazo wamezizungumzia kumuhusu Harmonize kuelezea birthday week ya bebe wake, wengi sana waliweza kucomment na kusema jamani, tuache unafiki, hawa watu wanapendeza kweli kweli. Yani watu wanapendana hata kama wanasemaga bana vile ng'ombe hazeeki maini, na ni kweli haya ni maini ya sasa kabisa, wala sio ya zamani. Mwenyewe mwingine anakuambia ng'ombe wa zamani ila maini ya sasa, na ni kweli ng'ombe huwa hazeeki maini siku zote. Wengine wanasema jamani, Juma Lokole ndiye ambaye anaumia kwa sababu ni watu ambao hawatupumzishi hata kidogo. Kwa ngoja tuangalie hiyo siku ya birthday yenyewe itakuwaje kuwaje. Lakini huenda kuna vitu vizuri sana ambavyo Harmonize ameviandaa kwa ajili ya bebe wake. Wewe mwenyewe unaelewa kwamba ukipata boyfriend ambaye anakujali katika kila kitu, hasa katika zile siku muhimu. Can you imagine? Hata siku za kawaida tu bebe anaweza katoka akakuletea huko vitu. Je, ile siku ya birthday ambayo mastaa wengi sana tumeona wakiipa kipaumbele hiyo siku, alafu inafika huko kwenye mikono ya mtu ambaye anazithamini sana hizo siku, unadhani itakuwaje? Na vile mwaka jana alitamani iweze kufika kwa sababu unafahamu alimfanyia surprise ya kumpa ile gari ile aina ya Crown Kajala, na Kajala alivyomshukuru Harmonize akasema usijali, vingi nitakufanyia. Alimwambia pokea hiki kidogo, natumai nitafanya kikubwa kwenye siku ya birthday yako. Lakini birthday yenyewe iliweza kufika wakiwa hawapo kwenye mahusiano. Hii ni birthday ya kwanza kabisa Kajala akiwa mchumba wa Harmonize, ama Kajala akiwa kwenye mikono ya Harmonize, akiwa kama meneja wa Harmonize. Can you imagine hiyo party itakuwaje ama hiyo siku itakuwaje? Mimi sitaki kujua, lakini ndio hivyo, tayari wameshaanza mapema kabisa, wameshaanza kula mapema kabisa keki, na bila shaka hayo ni maandalizi yanayofanyika, ama bila shaka kuna maandalizi makubwa sana yanayofanyika kuielekea siku hiyo ya tarehe 22 ya mwezi wa 7. Achilia comment yako hapo kama na wewe uko so excited katika kuiona ama kuishuhudia hiyo siku. As long as we live, basi kila kitu kitaenda sawa. Drop comment yako namna ambavyo couple hii inazidi kukufurahisha, kuona namna ambavyo wanaenjoy mahusiano yao na jambo ambalo kila mmoja limekuwa likipendeza na kila time wanatamani kuwaona wawili hawa wakiwa pamoja, na ni kweli wamekuwa hawatupumzishi. Unaanzaje sasa kuwachukia watu kama hao ambao hawana baya? Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.